Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Hawa Sawaki Msuya.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Wa kwanza najishuhudia mimi mwenyewe, nimeugua presha na sukari kwa muda wa miaka 20.
miaka 20.
Ndiyo.
Na ulivyokuwa ukipima sukari yako ilikuwa inafika ngapi?
Ilikuwa inafika 30 na kama ikishuka mwisho ilikuwa 17.
Ehe. Sawa.
Alafu na presha ilikuwa inafika 200 chini ya 130. Lakini baada ya kuanza vifaa vya kiroho toka Mwenge, sasa hivi toka mwaka jana mwezi wa pili situmii dawa kabisa ya sukari wala presha.
Na ukipima sukari yako iko ngapi?
Sukari sasa hivi iko kama iko juu sana, labda 7.
Manake imerudi nomo kabisa.
Iko nomo kabisa, nakula vitu vyote bila hata kutumia dawa.
Na presha nayo imetoweka.
Na presha imetoweka.
Inua mikono yako juu za Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili namshuhudia mtoto wa dada yangu. Alikuwa ametengana na familia yake, yani walimtoroka mke na watoto wawili.
Sawa.
Kwa miaka 18. Lakini ikafika mahali akawa kama vile amevurugwa. Akaendelea kulewa sana, kuvuta masigara. Na kazi yake ilikuwa dereva wa daladala. Hata huo dereva mwenyewe akawa ameacha. Akawa anapiga debe, akipata buku anakwenda kunywa gongo.
Kwamba akawa ni mlevi sasa sana wa kupindukia.
Akawa mlevi wa kupindukia mpaka
chochote anachokipata lazima akalewe pombe.
Naam.
Baada ya maombi sasa?
Baada ya maombi sasa familia imerudi, na baba yake mdogo ambaye yuko Moshi akampigia simu kwamba aende baada ya yeye kufika hapa madhabahuni.
Kwamba sasa mawasiliano na familia yamerudi vizuri.
Mawasiliano wamerudi, lakini sasa baada ya kurudi kule baba akamtafutia kazi ya udereva kwa sababu alikuwa dereva. Na pombe akaacha, mpaka leo hanywi kabisa.
Na kiu ya pombe imetoweka.
Hana kiu ya pombe.
Hagusi tena pombe.
Hagusi hata kidogo.
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Na yule baba aliyekuwa anamtafuta akaenda, alivyokwenda Moshi akaenda kumkabidhi nyumba ambayo aliyekuwa ameachiwa na bibi yake ambaye ni marehemu kwamba apewe. Sasa wale walikuwa hawataki kumpa.
Lakini baada ya maombi amekabidhiwa na nyumba.
Amekabidhiwa nyumba, lakini sasa yule baba baada ya kumkabidhi vitu vyote amekata moto.
Kakata moto.
Alikata moto.
Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu namshuhudia mdogo wangu. Mdogo wangu amezaliwa mwaka 68.
68.
68. Julai tarehe 6. Amepata mtoto mwaka 2021 mwezi wa 11.
Ngoja. Alizaliwa mwaka 68.
Alizaliwa mwaka 68. Hajawahi kupata mimba yoyote.
Kwa manake takriban kama miaka 50 na 50 kama na 5.
Ndio. Ndio.
Miaka 55.
Ndio 55.
Kwa kaja Ngomeni hapa.
Alianzia Mwenge.
Alianzia Mwenge.
Alianzia Mwenge. Sasa hivi ana mtoto ana miaka 2 na miezi 2.
Wewe nyanyuka kwenye kiti. Hapana palipoinuka kwenye kiti. Piga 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 piga. Makofi yenye ujazo. Ongeza vigelegele vikubwa. Miaka 55.
Ndio.
Lakini kakanyaga Ngomeni leo Yesu kampa mtoto.
Ameanzia Mwenge. Ndio maana anasema watu tusikate tamaa. Na watu wanasema mtu ukiwa mtu mzima unaweza kuzaa mtoto ambaye ana mapungufu ya akili, lakini ni mzima, ana akili za kutosha, ni mjanja.
Na mtoto ndio tunayeona hapo. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Ngomeni inawezekana. Kwa nini bado umeganda kwenye kiti? Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, muulize Yesu tukufu kwa makofi. Ongeza vigelegele vikubwa. Kwa hali tu ya kawaida, najua matabibu mko hapa, mwanamke kuto kushika mimba kwamba kikomo ni miaka mingapi? 40 na ngapi? Lakini Ngomeni miaka 55 Yesu akampa mtoto. Kwa nini usipige tena makofi yenye ujazo ukaongeza na vigelegele vile vikubwa? Hebu ruka tusema na mimi, chochote kilichochelewa kuja katika maisha yangu, ruka tusema
Basi baada ya kumpata huyo mtoto ametulia, yuko nyumbani na mtoto wake mpaka sasa hivi bado ananyonya na miaka 2 na miezi 2.
Na mtoto yuko mzima.
Yuko mzima kama mnavyomuona kwenye picha, na ni mjanja kuliko watu wanavyofikiria.
Ongeza tena ni makofi mazito na vigelegele vikubwa. Piga tena ya mina nyingine ya kutosha.
Kwa jina naitwa Lilian, napenda kumshukuru.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa natafuta mtoto kwa miaka 5 kwenye ndoa.
Kwamba miaka 5 kwenye ndoa bila kupata mtoto.
Mtoto. Siku moja mwaka jana mwezi wa 3 nilikuwa nimekaa upande huu, baba akanisimamisha.
Kwamba Sasa ibadani.
Akanisimamisha akaniambia njoo mbele. Akasema naona roho ya mauti. Akaniambia umeolewa? Nikamwambia ndio. Basi akaniombea, alivyoniombea akanipaka mafuta, nikajikuta niko kule imani. Nachopenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama.
Kwa hiyo manake baada ya maombi ya kuhani ukapokea na ujauzito.
Yani wakati ananiita na mimba mwezi mmoja, mwaka jana mwezi wa 3. Kwa hiyo akasema anaona roho ya mauti. Kwa hiyo akaniombea. Kwa alivyoniombea na mimi nikachukua vifaa vya kiroho nikawa naendelea kuomba kutumia. Nikasafiri nikaenda Bukoba ndio nikajifungua, sasa nimerudi.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha. Piga tena vigelegele vingine vizito kabisa hapo ulipo.